Niajeni, mimi naitwa Vincent Rugut. Watu wengi wamenitafuta, wamenipigia simu, wamenitafuta inbox, wamenitafuta Facebook, wamenitafuta TikTok. Nilikuwa nimeunda video kenye ilikuwa ina concern application ya Green Card 2027 na nilikuwa nimejaribu kueleza na kuna watu ambao hawakuweza kuelewa video hiyo, lakini nina time kukueleza saa hizi. Kitu ya kwanza before tufanye application, make sure kenye usisahau, whether uende nyuma ama uende mbele, make sure umeomba Mungu wakati utakapoanza application yako. Just tell God that God, this time be with me so that next year unapongojea matokeo you'll be among wenye umekuwa selected. Okay, kitu ya pili, watu wengi wameniuliza kwamba na mtu ukiwa nje ya nje ni sawa ku apply green card ama hadi nikuje Kenya ama hadi niende nje yangu. No, whether uko Gulf country, whether uko Dubai, whether uko Qatar ama whether uko Arab countries, it is possible to apply green card when you are not in Kenya, kwa sababu kwanza ukiapply kwa Gulf countries kuna kuanga na higher case number na kuna kuanga na lower case number. So ukiwa nje ya nje, countries zingine hazikuangi concern ku apply green card. So kuna kuanga na sometimes high chance. I don't sitaki to predict, but sometimes kuna high chance because hizo countries zingine hazikuangi concern ku apply green card. So wewe jaribu ukiwa outside the country. Na application unaingia kwa website, unatafuta www.dvprogramlottery.com.2027, unaangalia tu itakuletea venye uta apply. Hata kuna link tu ya blue itakuja peke yake. So kenye unaweza tumia ku apply na unaweza tumia ku apply na simu, unaweza tumia ku apply na laptop, na wengine wanaweza tumia maybe kama una apply na laptop umesaidiwa na cyber. Ukiwa umeapply kwa simu, kitu ya kwanza make sure picha kenye umetumiwa isikuwe picha kenye umepiga na simu tu kiholela. Make sure ulipiga picha maybe kwa studio na hiyo picha ime meet qualification. Kama unaona kwamba unasinzia kwamba ni kama huja meet qualification kwa hiyo picha, unaweza download app inaitwa Green Card Photo Checker 2027, kisha utafuta hiyo picha na uweka hapo na itakuandikia tu kama ime meet qualification. So kama uta meet qualification ya hiyo picha, kitu ya kwanza hiyo picha ikuwe ni 2 by 2 by 2. Ya pili, hiyo picha ukuwe umekaa vizuri. Picha yako ukuwe umekaa vizuri kwamba umeonekana. Maski yako isikaa hivi, maski yako ikaa hivi. Ukiona kwamba hauko sure kwamba imekaa vizuri, unaweza weka tissue hapa nyuma ama unaweza weka sweet, unaweza weka sweet. Mbona uogope alafu kae vizuri? Make sure background ni white. Make sure background white, kwa sababu hapa tu ndio wanahitaji. Na make sure umevaa nguo kenye inalingana na hiyo background. Like usivae kenye inafanana, kulingana na kufanana ni different. Make sure kama background, hiyo background obvious ni white, utakuwa umevaa ya blue t-shirt ama shati ya black. That will be fine. Like kitu kenye inaendana naye. Ukiwa dem ukipiga picha, toa kwanza hizo vitu kenye zitaku disturb. Toa kwanza earrings, kama uko na earrings toa kwanza. Upige kienyeji picha safi. Na umake sure utoe vitu yenye umedunga kwa mapua. Na ukae tu smart. Kama uko na dimple, make sure umeonekana na hiyo dimple yako. Na kitu ya maana nimekwambia, shingo ionekane kwa kila mtu, men na lady, shingo yako ionekane. Make sure shingo yako inaonekana. Then kama umemaliza kupiga hiyo picha, usijaribu kutuma hiyo picha direct kutumia WhatsApp ndio utaenda kuapply naye baadaye. Make sure mtu wa cyber kama umepigia kwa studio, make sure amekutumia kwa email ama kutumia kwa folder, kwa sababu hiyo picha ukienda ku upload ita fade. Sijui kama mnanipata hapo. Make sure kwanza kama unanipata hapo, ndio ni kitu muhimu. Kitu ingine, ukifanya application whether utafanyia cyber, kitu kenye ni muhimu, mtu wa cyber usijaribu akufanyia application kama wewe uko mbali. Ni afadhali ukae ndio utakuja kujaribu time nyingine kuliko ujaribu na mtu wa cyber, because usitrust anyone. Mtu wa cyber anaweza tafuta picha ya ng'ombe na upload na aseme kwamba amekuapply green card. So unafikiria uta expect to approviwa aje green card yako kama mtu wa cyber ametumia picha ya giraffe ama ametuma picha ya hata ametuma picha ya giraffe, Ama ametuma picha ya panya, utafikiria utaapproviwa? No. So make sure uko na mtu wa cyber, na ukiwa kukuwa na karibu mtu wa cyber, make sure uko nyuma yake. Sasa ile ana apply, unaangalia vitu kenye anafaa ana submit. Si kama unanielewa hapo guys, because sometimes tuna mess up kwa vitu kidogo kidogo. Tunajaribu kusema ukweli, lakini watu wengine hawawezi amini kwamba ni ukweli. Aya, kitu ingine guys, saa hii ukitaka ku apply green card wameongeza funds. Pesa inahitajika ndio apply green card, of which wanataka 1 USD, $1. Hatuko sure kwa maneno ya passport kama ma propose. Sijajua, sijakuwa sure, but tutaapproviwa next week. I think ni 4 days or 3 days from now. Tutakuwa tumeshajua tarehe ni ngapi ya kuapply green card. And then green card obviously ita end application end ina end November. So nimesikia watu wakisema 16, siyuko sure kama ni 16. So of which hiyo date ikifika, hizo vitu zako zote kusubmit, ukitaka uapply unaingia website unatafuta www.dvlotteryprogram.state.com maybe 2027 2027, kisha itakuelekeza hapo. Then kwa wenye wako na majina tatu na kwa wenye wako na majina mbili, utaangalia hapo venye una fill information yako. Kama uko na jina mbili, haiwezekani kusema kwamba ati utakosa ku apply green card kwa sababu uko na jina mbili. Hapo kuna kwanga na vitu zingine, hata kuna kwanga na option. Unaangalia tu peke yako na kichwa yako. So which ku apply green card si ngumu, ni wewe ndio unashindwa kusema nitapata wapi knowledge ya ku apply green card. But ndio hii video nimekucreatea ndio iweze kukusaidia kwa mwewe mwenye leo kupata wakati kuangalilia. So this time make sure usikose ku apply green card. Kitu ingine kenye ni muhimu, sasa ile ume apply green card yako, ni kama mko wengi kwa familia, mu apply wote, usiachwe nyuma. Kama mko 40, kama mko 30, kama mko 20, kama mko 15, kila mtu apply green card yake. Kama nyinyi mmeolewa, mmeoleka, msijaribu, msi apply, oh sijui to apply mtu mmoja apply, no. Apply wewe, dem na boys mu apply green card. Mmoja anaweza bahatikia God willing, ama wote mbahatikie God willing, ama mmoja anyimwe, God forbid. So hiyo ni one of the thing yenye watu inawatupa watu wengine. Watu wanajaribu kusema huyu asije apply peke yake. Then watu wananiuliza kwamba kwa maneno ya kusema qualification. Qualification haimati kama ulimaliza form 4 ama ulimaliza form 3. Hiyo ni worldwide. Hiyo ni umepewa fursa ya kuapply green card. Wamesema kwamba unataka kutest wewe ukuje upate uweze kukuja kwa Marekani. That's hiyo ni green card. Na hatuwezi jua miaka kenye utapewa kwa green card. Mungu anajua peke yake. So leo mtu mwenye alikuwa na will ku apply green card, make sure usiachwe nyuma. Make sure wewe leo uko upande wa mbele, wewe umejituma, umepanga 200 yako na kuna passport kama watapropose, na wewe uko na hiyo dola, na wewe umeamua kwamba uta apply green card. Kama utajaribu kwa cyber, umake sure ujaribu. Wenye wako outside country, wenye mnauliza mambo na cyber, mambo na studio, tafuta kwa Chrome the nearest studio, wenda uliza watu wa studio hapo. Ama kama mtu uko nchi kenye kuna Walmart, pia Walmart wanapiga picha. Ama utumie Chrome, unauliza tu Chrome vizuri, kisha itakuelekeza penye unaweza kupigia picha. Because obvious ukiwa nje ya nchi ya West ni ambapo kwamba utakosa kupiga picha. Usijaribu kupigia picha simu, usipige picha ya green card simu, usipige selfie. Hatuyuko hapa kutumia Chela ama kutumia Wambui. It won't help a lot. It will not help you. Make sure umeapply the reality. Now picha ndio muhimu. Mnanielewa kweli? Sitaki kesho mtumie picha ya ng'ombe because hao watu si wazuri. Mimi nawaambia ukweli. So mimi nawatakia mema, mu apply green card. Mimi nita update na make sure umenifollow. Mimi naitwa Mjumbe Vincent Rugut. Make sure hii video imefikia mtu mwenye leo alikuwa na uhakika kwamba anataka kuapply green card lakini amekosa content. Thank you. Na mbarikiwe sana, na mimi nawaombea wote mtawin green card 2027. Believe in me and say amen 3 times. Usiwachwe nyuma ukiapply green card.